2.
Petro wa pili 2:2.
Na wengi watafuata ufisadi wao.
Nimesema anzia moja. Anzia fungu la kwanza.
Moja, lakini kuliondokea manabii wa uongo
Petro. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu wa zama za kina Petro,
katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako
kama vile huku kwetu kutakavyokuwako
walimu wa uongo
walimu wa uongo
watakaoingiza kwa werevu uzushi,
wataingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza,
wakimkana hata Bwana aliyewanunua.
wakimkana hata Bwana Yesu aliyefanyaje?
Walinunua
Aliyewanunua, si ni kweli?
kweli,
Wakimkana hata Bwana aliyefanyaje?
wanunua
Lakini wao pia ni walimu.
ni walimu,
Haya, twende mstari wa pili.
wakijiletea uharibifu usiokawia,
Wanajiletea uharibifu sio kawia, twende.
na wengi watafuata ufisadi wao,
Na wengi watafuata ufisadi wa hawa walimu wa uongo, twende.
na kwa hao njia ya kweli itatukanwa.
Na kwa hao njia ya kweli ya Mwenyezi Mungu itatukanwa. Yaani wakati watu wanatuitisha debate, sisi kama Wakristo na Wakristo tunamdebate Mwenyezi Mungu ni yupi ndani ya kitabu kimoja. Sasa yule ambaye haamini atasimama kando, alafu atatutuka kwa sababu hatujielewi. Atasimama kando yeye, alafu atasema Wakristo hawajielewi. Ati wote wanatumia Biblia moja, alafu wanaitishana debate tumjadili Mwenyezi Mungu ni yupi. Sasa rudi kwa Mathayo 28:19, tuanze safari ya kuweza kulihubiri kanisa la masalio sasa. Maana kuna maandiko yamepotoshwa. Mmoja wako ni hilo hapo, wamejenga nalo msingi sana, wana matengenezo. Sasa juzi waliitisha debate kule Tanzania. Wakamdebate Mwenyezi Mungu. Kwani hamwajui ama nyinyi hamko kwenye mtandao? Waliitisha debate Tanzania, kina Ndacha, Onyango, kina Jeff Masawe kule Tanzania. Na nasema live kama wataipata hii nani waniitisha debate pia niko sawa. Siogope na sina mtoto mgongoni. Safi kabisa. Twende vitu msomaji.
Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
tukiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hapo ndo shida ilipotokea sasa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba unifungulie Biblia, mwanzo wa Biblia, hapo maneno magumu magumu. Naomba tuanze safari hapo sasa. Mwanzo wa Biblia kuna kasentesi kadogo sana hapo. Naomba nisomee taratibu ili tuweze kuelewa hili jina kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nani? Tunataka tumpate leo ni nani huyu anayehubiriwa hivi kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nani? Soma msomaji.
Tunza katika kitabu hiki
Tunza katika kitabu hiki neno hili Bwana au Mungu
neno hili Bwana au Mungu lionekanapo kuandikwa hivi kwa herufi kubwa,
lionekanapo limeandikwa hivi katika herufi kubwa,
ni kuonyesha hilo jina
ni kuonyesha ni hilo jina tukufu sana
takatifu sana la Mwenyezi Mungu, yaani Yehova, walilolitumia Wayahudi
la Mwenyezi Mungu, yaani Yehova. Walilitumia jina Yehova Wayahudi wakimaanisha Bwana Mungu
kwa lugha ya Kiebrania.
kwa lugha ya Kiebrania. Mmeielewa lakini hiyo statement vizuri? Tunza kitabu hiki, neno hili lionekanapo limeandikwa katika herufi kubwa Bwana. Tuko pamoja wanakwaya? Tuko pamoja? Sasa Mungu zamani alisema maneno haya katika kitabu cha Isaya. Isaya ngapi? Nimeiandika hapa. Isaya, katika kitabu cha Isaya 45:23. Umefika pale msomaji?
Ndiyo.
Isaya 45:23 inasemaje?
Kwa nafsi yangu
Kwa nafsi yangu. Sasa sikiliza, Mungu anasema kwa nafsi yangu Nimeapa,
Nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu
neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi,
katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa,
Sasa Mungu zamani za Nabii Isaya alisema ya kwamba mbele zangu kila goti litafanyaje?
litapigwa,
Kila goti litapigwa. Endelea.
kila ulimi utaapa,
Na kila ulimi utaapa. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo si ni Mungu aliyesema hivyo, ya kwamba mbele zake kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa, si ndio? Enendeni mkawabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa wana matengenezo wanasema Wasabato wanaamini Mungu watatu. Mungu watatu. Sasa ili tusiamini Mungu watatu, jina hili kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni jina ambalo tunalitumia chini ya mbingu. Kwa mfano, kitabu cha Matendo ya Mitume 4 anzia 11. Kitabu cha Matendo ya Mitume 4:11. Hili jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni jina gani? Tunataka tulitoe leo ili wasiwe watatu tena, awe mmoja ambaye jina lake linatumika. Twende.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa.
Yeye ndiye jiwe, anzia 10 msomaji.
10 inasema, jueni ninyi nyote
Safi. Jueni ninyi nyote
na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo
na watu wote wa Israeli na ya kwamba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha, na Mungu akamfufua katika wafu, na kwa jina hilo
safi, safi, na kwa jina hilo
mtu huyu anasimama
angali hai,
amesimama mzima mbele yenu.
Endelea.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa
Yeye Yesu ndio lile jiwe lililodharauliwa Twende.
na nyinyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Endelea. Sasa hapa duniani hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote,
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
kwa maana hapa chini ya mbingu hapana jina jingine
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
walilopewa wanadamu linalotupasa sisi tuweze kuokolewa kwalo. Endelea.
Basi walipoona ujasiri wa Petero na Yohana
Sasa watu walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
wakawaona kwamba hawa watu walikuwa hawana elimu na walikuwa hawana maarifa, wakastaajabu,
wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba
wakawatambua Petro na Yohana ya kwamba walikuwa pamoja na Ukikaa na Yesu hata kama huna elimu utapata elimu.
walikuwa pamoja na Yesu. Na Yesu.
Kwa tumeona katika kitabu cha Matendo ya Mitume hakuna jina jingine hapa chini ya mbingu ambalo linatupasa sisi tuokolewe kwalo isipokuwa jina la Yesu. Lakini katika ubatizo limetajwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ili uweze kuyataja majina hayo yote kwa pamoja, ama uweze kuyataja majina haya yote matatu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ukisema tu kwa jina la Yesu umetaja yale yo. Tuko pamoja eh? Ukitaja tu jina la Yesu umewataja wale wo. Ndio maana jana tukasema ya kwamba Yesu Kristo alikuja katika maji na damu, si ndio eh? Sasa tukaulizana, alikuja na maji na damu ameyashika kwenye kikombe? Alipodungwa mkuki ubavuni kukatoka maji na damu, damu ya ukombozi, maji ya utakaso, ya ubatizo, si ni kweli? Alafu Roho Mtakatifu ndani ya. Sasa tunamhitaji Mungu yupi tena? Kwa sababu za shughuli zote ambazo tulikuwa tunazihitaji sisi kama wanadamu alizifanya yeye peke yake. Sijui kama tuko pamoja nyinyi. Tuko pamoja kweli? Tuko pamoja eh? Sasa Mungu katika kitabu cha Isaya alisema, na hapa kwa nafsi yangu neno hili limetoka kwangu, kila goti litafanya nini? Litapigwa mbele zangu. Sasa nisaidia kitabu cha Wafilipi 2:11. Kila goti litapigwa mbele za huyu Mungu. Alikuwa Mungu yupi?
Maana wana matengenezo wanatutoa kwenye utatu, wakionyesha kuna Mungu wa pekee na kuna Bwana wake Yesu Kristo aliyemtuma na kuna Roho ambaye huyu Roho wanagawanya, Mungu na Yesu wanagawanya yule Roho mmoja. Asijui anakaa anaishi wapi? Sijui anaishi kwa Yesu ama anaishi kwa nani. Lakini sisi tunaamini kwamba huyu Yesu kisha tumtaja Yesu, ndani yake kuna Roho Mtakatifu na bado anabaki yeye ndiye Baba. Lakini wale wanaokataa utatu wanamkataa Yesu. Na ndio maana nimesoma katika kitabu cha Petro wa pili 2:2 ambayo inasema kwamba wakimkana hata Bwana aliyewanunua. Wewe unaona unafundisha vizuri, kumbe unamkataa Mungu. Umefika msomaji?
Naam.
Wa Filipi 2 ngapi?
11.
Safi.
Na kila ulimi ukiri ya kuwa
Na kila ulimi, hebu anzia 10 tafadhali. Naona tupate picha.
10 Ili kwa jina la Yesu.
Ili kwa jina, umeanzia 10?
10.
Mbona nayo naanzia hapo hapo Pentagon? Hebu rudi nyuma kidogo.
9.
Nataka tupate, ngoja kidogo. Nataka tupate mktada vizuri hilo andiko lilikuwa linazungumzia kitu gani. Anzia 10, anzia 9 msomaji.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Sasa huyu ni Paulo anasema Mungu alimwadhimisha mno Yesu. Twende.
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Akamkirimia jina lipitalo kila jina. Sasa swali kufikia tu hapo. Si tunaona amefanya kupewa jina na Mungu, si ndio? Sasa tutamuuliza huyu Paulo baadaye, alipewa ama ni yake? Unajua katika lugha ya kibinadamu, unajua Yesu alitumia akili kubwa sana kujihubiri yeye ni Mungu. Si kama tuko pamoja? Alitumia akili kubwa. Kwa mfano, alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake kuomba, kitabu cha Mathayo 6 asema 6:6-8, nanyi mkisali saleni hivi: Baba yetu uliye mbingu, Baba yetu uliye mbingu,
Mbinguni
jina lako litukuzwe.
litukuzwe.
Sasa swali, anawapeleka watu mbinguni, huyo baba aliyeko mbinguni ni nani? Ha? Si ni yeye, si ni yeye. Lakini ili afundishe lugha nzuri lazima aseme baba yetu aliye mbingu, kwa sababu anajua makao yake yako mbingu. Kwa mfano angesema sasa waniamini mimi niliyeko duniani, wewe unafikiri kungekuwaje? Huyu Yesu wa Tongareni si tungefunga safari kwenda kumuona? Lakini alifundisha kitu ambacho anajua kwamba mimi sitakaa hapa duniani. Ya nini niwaambie niaminini mimi niliyeko duniani? Alafu huu wa Tongareni ingekuwaje? Tungekusanyana huko tukisema Mungu wetu ni wa duniani. Lakini kwa sababu alitupeleka mbinguni, yule wa Tongareni hatumwamini, tunajua huu si yeye. Ndio maana akasema baba yetu aliye mbingu. Lazima angetufundisha Mungu asiyeonekana. Si hata kama yeye ni Mungu asingesema ati mimi ni Mungu niaminini mimi nikiwa duniani. Ingeleta confusion kubwa sana duniani. Watu wengi wangetokezea na kusema wao ni Mungu duniani, na wakati sisi tunajua Mungu mahali kwake ni mbinguni. Tembea na hilo andiko msomaji.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
la vitu vya mbinguni, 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 na vya duniani, na vya chini ya nchi,
ya vitu vya wapi? La vitu vya wapi? Twende. Na vya duniani, na vya chini ya nchi,
na kila ulimi ukiri ya kuwa
na kila ulimi, vile Mungu alivyosema katika kitabu cha Isaya kwamba kila ulimi utaapa na kila ulimi ukiri
Yesu Kristo ni Bwana.
Yesu Kristo ni Bwana. Sasa swali hapo hapo kwa Yesu Kristo ni Bwana, zimeandikwa herufi za namna gani?
Herufi kubwa.
Herufi kuu, herufi kuu ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Ni Bwana.
Ndio maana nikasoma mwanzo wa Biblia, tunza kitabu hiki, neno hili lionekanapo limeandikwa katika herufi kubwa, Bwana. Tuko pamoja eh? Tunza kitabu hiki, unapoona neno limeandikwa Bwana kwa herufi kubwa, kumaanisha ni jina tukufu sana la Mwenyezi Mungu walilotumia Wayahudi la Yehova kwa lugha ya Kiebrania. Safiri
Kwa utukufu wa Mungu Baba.
kwa utukufu, si ule wa mwana. Sasa tuko pamoja eh? Sio ule wa mwana, wa Mungu
Baba.
wa Mungu Baba. Kanisa tuko pamoja? Kitabu cha Matendo ya Mitume 20:28. 20:28. Hatutoki kanisani sisi bana, tunasoma maandiko, hatutoki kanisani ng'o.
Ukija na mafundisho yako, huyo umekosea hata kama si haianzi hivyo.
Waliposikia
Kitabu cha Matendo ya Mitume 20:28 nasema hivyo.
Jitunzeni nafsi zenu
Huyo ameipata sasa. Jitunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo
na lile kundi lote nalo
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi
ambalo Roho Mtakatifu ametuweka sisi
kuwa waangalizi ndani yake,
kuwa waangalizi ndani ya hili kundi,
mpate kulilisha kanisa lake
tupate kulilisha kanisa lake Mungu
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe
alilolinunua hili kanisa kwa damu yake, kwa damu yake.
mwenyewe mwenyewe.
Sasa ni Mungu ama si Mungu? Sasa Mungu yupi aliyemwaga damu kwa ajili ya kanisa? Mungu yupi aliyemwaga damu kwa ajili ya kanisa? Si ni wewe Yesu, si ndio? Ndio alimwaga damu. Lakini mtu atakutoa kwenye kanisa akwambie huyu si Mungu na utatu hakuna. Maana ukisema utatu hakuna, pia Yesu hayu. Mungu anabaki mmoja Baba ambaye hatumjui ni nani. Anabaki mmoja Baba ambaye hatumjui ni nani. Alafu ana mwana wake Yesu. Kwa sababu utatu unakataza. Mungu ni mmoja aliye Baba, alafu kuna mwana, alafu kuna Roho wa. Sasa huyu Mungu mmoja wa pekee ambaye ni Baba ni nani? Msimtuambie. Unaambiwa tu ni Baba, hana jina. Lakini sisi kwa sababu tumesoma, tumejua kwamba ukitaja tu jina la Yesu umemtaja huyo Baba. Kwa sababu nendeni kuwabatiza watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini hayo majina yanatumika kwa ubatizo na kwa kutoa pepo. Tunataja tu jina moja, Yesu Kristo. Pepo anafanya nini? Anatoka. Kitabu cha Mika. Mika 123. Sikiliza vitu sasa. Hamwezi kuipata hiyo mpaka mniulize mimi Mika ngapi? Mika 123, yani Mika 1, 2 na 3. Hamwezi kuipata hiyo. Hiyo ni password kali sana. Hiyo watu tunafundishwa tukiwa viwanjani. Unaambiwa Mika 123 mpaka yule mwalimu mwingine akija anashindwa kuifuata, unaipata wapi Mika? Yenyewe imeenda 1 si 1 2 na 3. Twende msomaji. Mika 1 2 na 3.
2.
Mpaka msomaji anacheka hajaiona.
Sikilizeni enyi watu wa kabila zote,
Sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikiliza safi na vyote vilivyomo duniani, Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu.
sikiliza e dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Yeye Bwana, hebu soma vizuri, sikupate vizuri.
Yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu, kwa maana
Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake,
angalieni Bwana anakuja kutoka mahali kwake,
naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka,
naye atashuka. Na huyu Bwana akishuka atapakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Sasa na hiyo milima
na hiyo milima itayeyuka chini yake.
itayuka chini yake. Tosha tu msomaji. Nabii Mika anatuambia kwamba Bwana na sasa haji kiroho ama haji kinamna nyingine. Anasema kwamba akishakuja atapakanyaga mahali pa dunia. Tuko pamoja eh? Hivi mtu anaweza kanyaga na kupitia Roho Mtakatifu? Mtu atakanyaga mahali kupitia Roho Mtakatifu? Si lazima akanyage na miguu. Lazima akanyage na miguu. Ndio maana Nabii Mika anasema Bwana anakuja na akishakuja atapakanya. Sasa Joshua alikuja ama Mika alidanganya? Si Bwana lazima awe alikuja, si ndio? Sasa huyu Bwana ni Mungu mwenyewe sasa, ambaye tunafundishwa kwamba ni wa peke yake Mola huyu. Ni yule Mungu mwenyewe ambaye tunaambiwa kwamba atakuja duniani na ataikanyaga dunia. Sasa si alikuja msomaji, si tupeleke unikopeshe andiko hilo alilokuja. Pia wewe umelisahau 1:1-14. Usisome hiyo, usisome, watu wengi wanaijua. Yohana 1:1-14, naye neno akafanyika mwili akakaa kwe. Sasa ndio yule Bwana mwenyewe.
Leo tunatolewa kabisa kanisani, tunavurugwa kabisa mpaka tunakosa kumuelewa Mungu ni yupi kanisani. Kitabu cha Yeremia mstari wa 10:16. Nilikuwa nasikia video nyingine asubuhi. Kitabu kinaitwa Dhiki Kuu cha Mama Ellen G. White, ambacho kuna kurasa kinasema ya kwamba hata sasa hivi hatuwezi kuingia dhehebu lolote jipya. Tutasalia katika kanisa la matengenezo, si kanisa la matengenezo, kanisa la masalio. Twende msomaji.
Yeremia 10:16.
Sasa wewe ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sasa wewe hata kwa akili yako ukisikia tu neno matengenezo, matengenezo, wewe unafikiria kitu gani? Matengenezo ni kilichotengenezwa, si kilichotengenezwa, sio kile asili. Hiki ni kile kilichotengenezwa. Yaani kulikuwa na chengine kama hiki, alafu hiki nacho kikatengenezwa. Umefika msomaji? Soma.
Yeye fungu la Yakobo
Yeye fungu la Yakobo.
siye kama hawa,
Yeye fungu la Yakobo siye kama hawa.
maana ndiye aliyeviumba vitu vyote,
Maana huyu fungu la Yakobo ndiye aliyeviumba vitu vyote,
na Israeli ni kabila ya urithi wake.
na Israeli ni kabila ya urithi wake.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Sasa swali, ni nani huyu ambaye Israeli ni kabila ya urithi wake kama sio Yesu? Ni nani aliyetokea katika kabila la Israeli? Si ni Yesu? Na ndiye aliumba vitu vyote. Alafu naambiwa kwamba hakuna uta. Kitabu cha Matendo ya Mitume sasa. Tumalize, nagongewa kengele hapa. 2:38. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hilo ni jina ambalo ni la Mungu Baba. Nani? Sikiliza jina lake hapo, Matendo 2:38.
Petro akamwambia,
Petro akawaambia,
tubuni mkabatizwe
tubuni mkabatizwe.
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Anza vizuri, anza vizuri, ushaharibu.
Petro akawaambia,
Petro akawaambia watu ambao walikuwa pamoja nao,
tubuni mkabatizwe kila mmoja
tubuni mkabatizwe kila mmoja
kwa jina lake Yesu Kristo.
kwa jina la nani?
Lake Yesu Kristo.
Kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo ukitaja tu jina la Yesu Kristo, umetaja la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Kuna mtu ana swali? Jana kuna mzee alikuwa na swali pale. Ni wewe kweli? Njoo hapa mbele, njoo.
Bwana asifiwe kanisa. Swali nilikuwa nalo mwalimu ameliguzia, lakini nilikuwa nataka niulize hao offshoot, sisi ndio tumewakuza kama remnant. Wengi wako miongoni mwetu, tunafundisha nao lesson, wameshika kila kitu, hiyo elimu wako nayo, na ndio naona wanatuzunguka, wanakuja wanatubadilisha tena. Ndio nilikuwa nauliza ni nini imekosekana kwa kanisa ili sote tuibe kwa hii ama tubebee kwa maandiko kama Waberea ili tuweze kuinuka, kwa sababu hao ni wenzetu.
Swali zuri sana. Kilichokosekana kwenye Injili, kwenye kanisa, ndio maana hawako hapa, ni kwa sababu hawataki kuhubiri. Mama, nikuulize swali. Ukiwa na kazi yako pale asubuhi nyumbani kwako, unatoka asubuhi unaenda kazini, unaweza ukapatikana katika time ya umbea umbea, watu wakipiga mdomo mdomo. Sasa wakati tumekosa kuhubiri, watu wamekaa hapa na elimu nyingi, wanaanza kufurukuti vitu vyenye havitasaidia. Lakini ingekuwa kila mtu ana jukumu la kutoka kwenda kuhubiri, wewe unafikiri angepata time ya kuchambua chambua Biblia na kwenda kupotosha watu? Wewe unafikiri angepata hiyo time? Wewe unajua hata hawa mitume na manabii, Yesu alipowaambia kwamba enendeni ulimwenguni mkahubiri, hawakuenda. Walikaa kaa pale Yerusalemu wakigonga glasi tu, wanagonga glasi ile mbaya. Mpaka tatizo hili lilipotokea ndio mitume na manabii wakatoka kwenda kuhubiri Injili. Matendo 9 mstari wa kwanza. Twende vitu msomaji. Changamka. Kama tungekuwa Tunapanga kweli mikutano ya crusade, mtu hawezi pata nafasi kwenda kupitia hivyo vitabu vya ambavyo havitamkoroga akili. Lakini kwa sababu mtu na elimu na anakaa hapa, ananaswa, anatoka hii. Sasa not unless ukuwe una Yesu ndani yako sana, ndio hautaanza hizo maswali za ujinga ujinga. Lakini mtu huyu mmemlea, ako na elimu nyingi, hajawahi simama mimbari yote kufundisha. Ni lesson tu amesoma lesson, amesoma vitabu vya roho ya unabii, she get great controversy, pambano kuu, vyote amesoma. Ako na elimu mingi kichwani. Mtume crusade hata kuja na hiyo vitu. Not unless awe ilikuwa ni wakupotea wakupotea, lakini njia zingine tunazitengeneza sisi wenyewe. Twende vitu msomaji.
Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Lakini Sauli huyu Paulo akaanza kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana Yesu, wale mitume na manabii wengi. Twende.
Akamwendea kuhani mkuu.
Akamwendea kuhani mkuu apewe barua kwenda kuua watu. Sasa baada ya kupewa hiyo barua kwenda kuua watu, ndio mitume wakakimbia pale Yerusalemu. Wengine wakapatikana Yafa, wengine huko Mesopotamia, wengine mpaka huyo alikuja kubatiza Paulo. Yesu anamwambia Paulo yuaje mbatize, anasema mimi nimesikia habari zako, wewe sio mtu mzuri. Alizipata wapi hizo habari zake? Kumaanisha alikuwa amekimbia. Alikuwa amekimbia mitume na manabii pale Yerusalemu walikimbia, ndo wakaielewa hii lugha ya Yesu. Walikuwa hawataki kutoka. Kuna mwingine ana swali. Sasa hata wengine sasa hivi wamekuja hao offshoot. Wanatutia hasira tuhubiri zaidi. Maana tulikuwa tumelala. Sasa hii akikuja hapa atamnasa msabato, huyo offshoot atamnasa msabato, atamnasa mkatoliki, atamnasa Muislamu, atamnasa yule asiye na dini kwa mafundisho yake. Atawanasa hawa wote. Kwa mfano sasa hivi wakija hapa wakiweka kambi hapa ya wiki mbili ama wiki moja, niko sure wakitoka lazima mtuite. Maana hiyo vurugu atakuwa amefanya hapa si mchezo. Ni kweli ama ni urongo mama? Nadanganya? Ni kweli? Kwa sababu nyingine sisi hatufundishi, Yesu Kristo anatumia vitu vingine kukufundisha wewe. Anainua kitu chochote ili aweze kukufundisha. Siku moja tulikuwa tunapita pale feri, ilikuwa mimi, Kasina na Wafula, wale ambao tumetualika mwezi wa 11. Si tukaitwa pale na wale wanawake wanauza tomato na kila kitu pale, kwa sababu wao wanaendaga kanisani Sunday. Wakatuita kaambia, watumishi, tumevamiwa hapa na Waislamu. Sasa sisi tunawaomba wakishatoka tu wao, njooni. Na kweli wakaandaa mkutano wakatuita na tukaenda, na ni watu wa Sunday, sio sisi. Sio tukagundua kumbe saa nyingine ili muweze kuhubiri mpaka mgandamizo. Kuna mwingine ana swali. So hiyo pia ndio shida mzee. Sasa watu kama sisi tumesoma maandiko na hakuna mahali tunaenda kuhubiri. Wewe unafikiri tutafanya nini? Tutaanza tu mdogo mdogo tukupinga andiko hili, andiko hili, andiko hili, andiko hili, mwisho tumechomoa. Kuna mwingine ana swali? Wacha pastor aongeze.
Shida sio kanisa la Mungu, shida ni mtu binafsi. Hakuna siku kanisa la Mungu itakuwa Babeli, hata siku moja. Mjua Babeli inamaanisha nini? Mnajua nyinyi ni Waadventista. Na wacha nikwambie Wakristo, ikiwa utatoroka kanisani kwa sababu kanisa la Mwenyezi Mungu limekuwa Babeli, mtu mmoja akitoka, Mungu analeta wawili zaidi. Kwa hivyo hakuna siku kanisa la Mwenyezi Mungu litaanguka, not even a single day. So ukiwasikiza hao wenzetu vizuri, jambo la kwanza ni kusoma na kutoelewa. The first challenge. Juzi mtumishi wa Mungu ambaye anaenda kufundisha leadership alisema, unaposoma fungu katika Biblia, unaposoma vitabu vya unabii, understand the audience, the purpose, yani mbona watu wale walikuwa wanaandikiwa jambo kama hilo. Kwa mfano katika Biblia wanasema ya kwamba mwanamke astahili kufanya nini? Kuhudumu. Yuzo mtumishi wa Mungu aliguzia. What is the context? Ni nini ilikuwa inafanyika kwa wakati huo? And is it applicable to us today kama Wakristo wa leo? Kwa hivyo hao watu usipowaelewa watakukoroga na watakutoa kanisani. Jambo la pili nikimaliza, nisichukue muda wako. Neno la Mungu linasema ya kwamba ukisoma, ukiwatazama watu vizuri, sikia neno la Mungu linasema katika kitabu cha Tito 3, utasoma yote kwa muda wako. Uwakumbushe watu kunyenyekea. Hawa watu hawana unyenyekevu, na Ukristo inatufundisha unyenyekevu. Vile mtumishi wa Mungu amesema, tunapofanya uchambuzi wa Biblia ama Bible study, you must have a very clear mind. Mbona ninauliza swali hii?
Kunisaidia ama kuleta confusion katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Confusion ni lugha ya shetani. Na by the way, sisi huwa hatufukuzi, si kweli mtumishi? Ni wao wanajiondoa wenyewe. Hakuna okay, umejua katika msingi wa kanisa inasema ya kwamba apostasy, mtu wa kiasi unatolewa kwa kitabu cha kanisa. Ukitaka kurudi ubatizwe. Lakini wao wenyewe wanajitokoroga, wanatoka. Juzi nilikuwa naona clip nyingine wameweka. Kuna singing group sijui walienda wapi. Wasichana wakaanza kusherehekea makambi wakisakata kweli. Wakachukua hiyo clip, wakaiweka kwa social media. Wakaanza kuikosoa ati sijui seventh day ya GC, seventh day, that is the language they use, seventh day ya GC. So neno la Mungu vile vile kitabu hicho ukisoma inasema ya kwamba ni lazima tuweze kutii uongozi. We must respect the authority. Hiyo ndio shida yao tena. Lakini nashangaa wengi wengine wametoka alafu wanaenda kufungua kanisa ili wawe viongozi. Wanasema sadaka isiletwe kanisani. Sadaka hizo wao wenyewe ndio wanachukua, wanavitumia kwa mambo yao wenyewe. So shida sio kanisa. Shida ni wewe kama Mkristo, an individual.
Naam, ni hivyo. Na nilisema jana Yesu alifanya vizuri sana kusema watu tusiwatoe, si ndio? Kwa sababu mwenye shamba alisema vipi twende tuwatoe? Akaambiwa msiwatoe. Hebu imagine kama tungeambiwa wakileta hizo vitu tuwatoe. Unafikiri hivi vitu vingekalika hivi? Si wangevunja vunja vyote. Lakini wanatoka wenyewe. Wanatoka wenyewe. Haya, kuna mwingine ana swali kweli? Yes.
Ni kuongezea tu kidogo. Tulikuwa tuko na mshiriki wetu mmoja, tuliweza kumtembelea kwake na hakika aliweza kuhamishwa. Aliweza kuvutwa na alienda. Na alienda na hakuenda peke yake. Alichukua shemeji yake mpaka dadake, wote waliandamana. Lakini tulijaribu kumtembelea na tulijaribu kuinteract tupate kujua mafundisho nayopata ni mafundisho gani. Wanaturudisha Misri. Mambo mengi ambayo yule mshiriki aliweza kutuelezea, hata kukula hawakuli siku ya Sabato ni dhambi. Mavazi tunayovaa hayastahili mbele ya Mwenyezi Mungu. Ninapoingia kanisani kama mwanamke, napaswa nivae nguo mpaka huko chini, tena nguo nyeupe, kitambaa cheupe kichwani. Mambo ni mengi, mafundisho ni mengi, tukianza kuongea tutamaliza, lakini kwa ufupi ni wewe mwenyewe usimame na imani yako. Ni wewe kama Mkristo ujisomee Biblia. Those people they read shallow. Chenye kiko kwa Biblia wanaichukua vile vile ilivyo, hawaingii deep. So wewe ukiingia deep unamkosoa Mungu. Hata kuna jina alituambia Mungu anaitwa Yeshua. Si God. Hiyo God ni yenu, ni Yeshua. Mambo ni mengi, lakini kama Mkristo umejua ukweli, alafu unakubali mtu anakuja na kupotosha na mafundisho ya uongo. Mungu aweze kutusaidia tuweze kusimama na imani yetu sisi wenyewe. Mungu awabariki.
Naam, ni sawa Mungu anaitwa Yeshua ama Yashua, lakini yupi? Mbona hawamsemagi? Mungu ni baba wa Yesu ni nani? Ndio maana jana tukatoa andiko hapa. Kama kuna mtu hakulielewa, naomba nirudie tena. Yohana wa kwanza 5:20. Sikiliza hiyo, kwa sababu wanakataa kabisa mambo ya umoja wa Mwenyezi Mungu, Roho Mtakatifu, Mwana na Baba, na hao wote ni Yesu Kristo. Umefika msomaji? Inasema,
Nasi twajua kwamba
na sisi tunajua ya kwamba
Mwana wa Mungu amekwisha kuja,
mwana wa Mungu amekwisha kuja.
naye ametupa akili
Alivyokuja huyu mwana wa Mungu alitupa akili
kwamba tumjue yeye aliye kweli,
kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Mwana wa Mungu ndiye aliyetupa akili Kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Twende.
Nasi tumo ndani yake yeye,
Na sisi tumo ndani yake huyu aliye wa kweli. Twende.
ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Huyu ndiye Mungu wa kweli
Huyu ndiye Mungu wa kweli, huyu Yesu ndiye Mungu wa kweli
na uzima wa milele.
na uzima wa milele.
Wa milele.
Sasa Yesu hapo ametuambia watu wangapi? Yesu ametuambia watu zaidi ya mmoja. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, huyo ni wa kwanza. Na sisi tumo ndani yake, huyo huyo mwana wa Mungu, naye ametupa akili tumjue yeye aliye wa pekee wa kweli, nasi tumo ndani yake, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ni wangapi? Wa pili. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele, na Roho Mtakatifu yuko. Sasa mimi nikae chini. Ufunuo 1:14 nikae chini. Ufunuo 1:14. Utanisamea sana Joshua. Yoshua. Bwana Yoshua huyo.
14.
1:14 Ufunuo.
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe.
Sasa huyu ni Mwenyezi Mungu sasa wa ndugu zetu ambaye wanamkubali. Huyu wanamkubali huyu. Kichwa chake kilikuwa
Chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe,
zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe. Huyu ni Mungu sasa. Twende.
kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto,
Kama theluji, twende. Macho ya huyu Mungu yalikuwa mwali kama mwali wa moto.
na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana,
Miguu ya Mungu ilikuwa kama shaba iliyosuguliwa sana. Twende.
kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Twende. Safi.
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume,
Alikuwa na nyota saba. Twende.
na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua ling'aa kwa nguvu zake.
Safi. Endelea. Endelea.
Nami nilipomuona
Sasa Yohana anasema alipomuona huyu Mungu sasa akija mbele yake alifanyaje?
nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
Mungu akaweka mkono wake wa kuume juu ya Yohana akasema, usiogope Yohana.
akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho,
Sasa Mungu akamwambia Yohana, mimi ni wa kwanza na ni wa mwisho, nami niko hai, nami nimekuwa nimekufa,
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele milele.
ni hai hata milele na. Sasa ni nani huyo aliyekuwa amekufa na ako hai milele na milele? Ni Bwana Yesu. Kwa hiyo wana utatu wanamkataa Yesu kwamba siye Mungu wa kweli, lakini Biblia inafundisha Yesu ndiye Mungu, ndiye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeelewana eh? Tusimame tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakuja tena mbele zako asubuhi hii. Baba, tunaomba msamaha kipekee na tunaomba Roho Mtakatifu aweze kutufundisha pale ambapo hatujaelewa. Tuongoze katika kanisa lako, tuongezee imani jinsi mitume walivyodai uweze kuongezea imani. Kwa pamoja nasi kuanzia sasa hata vipindi vingine vyote, kwa jina la Yesu tumeomba.